Nanu eji ole Sakaja, Mrs. Yesu? Mrs. Yesu tena? Hawa wanajua lugha yangu. Kuna watu wengine, watu wa Kanairo, mavijana. Mavijana ni aje? Majenzi mko fiti? Wasomali tena? Ama gani nyingine? Wakikuyu? Muriega. Muriega rege. Mwathani Agoshwo. Nani mwingine yako hapa? Waluya. Mrembe Vosi. Mrembe Kandi. Mwami Sominywe. Nani mwingine? Warasta. Mnasemanga aje po po po. Anyway, watu wangu wa Karen na Lang'ata, leo ni siku ya furaha sana. Leo nimefurahi sana kufika hapa, kurudi. Sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, nimekuja mara nyingi sana. Wamama wa soko wanajua nimewatembelea kule ndani kwa miaka mingi kama seneta wenyu, kama mbunge vile nilikuwa tu MP, na hata kama governor nimekuja. Wale hapo kwa barabara nimesimama mara nyingi. Na kila wakati nimesimama nawaambia subiri tu, msubiri. Tutakuja kuzindua soko ile ambayo tutaanza soko na tumalize. Si ndio hiyo? Leo ni leo, msema kesho ni muongo. Na leo ndio siku ambayo Mungu ametupa. Kazi hii ilianza zamani. Nakumbuka 2014 vile kulichomeka, mimi nilikuwa mbunge. Na wakati huo pia tulikuja. Labda wakati huo hamkunijua, mimi nilikuwa chairman wa TNA wakati huo. Na ahadi zimetolewa nyingi hapa. Hata ujenzi huu ukaanza. Wakati wa NYS ilianza ikasimama. Na najua wananchi hujiuliza ni inakuaje serikali inaanza kazi ama inaanza mradi alafu katikati wanasahau. Ni kweli ni kama wamesahau watu wao ama pesa imeibwa. Si ni kweli? Ndio maana nikasema mtulie, tusije na mambo ya haraka haraka, tuupange na ile mtaratara yake mzuri ili tukianza tuimalize, tuizindue, wafanye biashara wafanye biashara yao. Sisi hatutaki mambo ya stalled projects katika county ya Nairobi. Anything we start we must finish and finish it prudently because that is prudent financial management. So mimi ningependa kuwapatia ahadi ya kwamba kazi ambayo tumezindua, tumeanza leo, tumefanya ground breaking leo hii, tutaipeleka kwa chini ya mwaka mmoja. Hata mwaka mmoja ni kwenda sana. Samir, we've discussed and we've agreed the timeline that we need for this market. Kwa chini ya mwaka mmoja tuwe tumerudi hapa tena kufungua soko ili akina mama, vijana wetu wapate mali ya kufanya biashara. Sawa sawa? Tunafanya hiyo kwa sababu watu wa Karen sisi tunawapenda. Watu wa Lang'ata mimi nawapenda na nawadhamini na nawalombo tovu. Na walombo tovu. Siku zombo tote. Si ndio hiyo? Mimi nilisimama kura ya senator, mlinipitisha bila kuuliza swali. Nafikiri nilikampeni mara moja tu, mkanipatia kiti ya senator. Wakati huu mwingine nikakuja kuomba kiti ya governor. Na ni kama mlikuwa mmeamua. Kwa sababu MCA mkapatia Anto kwa chama gani? Chama gani? ODM. Mbunge mkapatia Jalas kwa chama gani? ODM. Lakini ni kama kalamu yenu tena ikasonga kwa governor. Hamkuangalia chama, hamkuangalia mambo mengine, mkapatia Sakaja kwa chama cha UDA. Sasa si lazima nirudishe mkono. Na ndio maana nitazidi kuja kuwafanyia kazi kwa mpango mzuri. Hiyo bado. Hiyo bado. Wacha tumalize kazi ya Nairobi. Ya Mungu ni mengi. Na Mungu ndo anajua vile kesho itakuwa. Ningependa kuambia watu wangu, kwa sababu najua hapa kumekuwa na hisia tofauti, na mnisikize kwa makini. Wale watu ambao wako kwa barabara, wacha niwaambie hamna makosa. Na muisikie kutoka kwa governor. Hamna makosa. Mko kwa barabara kwa sababu mnatafuta. Na mko kwa barabara kwa sababu serikali ndio imewaangusha, ndio haijawajengea soko.
It is us to blame, not for you to blame. Na mtu asiwahi uangalia ati nyinyi hamstahili kuwa Karen. Karen ni yenu. Karen ni yetu sote. Karen ni yetu wote. So watu wasiuangalie ati watu ni wachafu, ati mnachafua, mnachafua wapi? Tutawajengea soko kwa sababu serikali ndio imekosa time ya kufanyia kazi hiyo na pesa na kutimiza ahadi. But let no one look down upon you ati unasikia wewe uko mahali haufai. Mnanielewa? Nairobi ni yetu sote. Sisi ndo tumekuja kama serikali kufanya kazi ili turekebishe pali zile serikali awali wamesema 3 governors. Pali walikosa, we are coming to correct. But let me tell you, Nairobi has no first class citizen and second class citizen. A first class county cannot have a second class citizen. A first class county cannot have a second class citizen. Let no one look down upon you. Hata kama kizungu haifiki, ongea Kimasai. Kama haifiki, ongea Kikuyu. Kama haifiki, bonga Sheng. Sawa sawa. Na serikali yangu ya Nairobi County inahudumia kila mtu, tajiri hadi maskini. Si ndio hiyo? Ndio tupatie wale maskini nafasi kesho wawe tajiri. Na hapo mtafika. Na hapo mtafika. So I want to tell you. Sawa sawa. Tuweke usafi, tufanye kazi yetu tukijua mpango ambayo inaletwa na serikali itawatosha nyote. Lakini mtu asikudharau. Mtu asikudharau. Huku ni kwetu. And no one can tunyar us. Si ndio hiyo? Huku ni kwetu. Na mimi nataka mkae pamoja. Nimefurahi watu wa association na KLDA na hata maybe hata wajui mimi ni member hapo, na mimi ni member sana hapo. Ni vile siongeangi kwa mtandao. This place has room for all of us. It has space, Gashao, ambia watu. It has space for all of us. It has space for all of us. Yeah? It has space for all the citizens of Nairobi. What we want to do, what we want to do is to bring order, dignity, hope and opportunity for all. Dignity means every citizen of this city has a space in Nairobi. Who has failed you is the government, our governments and previous governments. Hii ilichomeka 2014, miaka 10. Yaani miaka 10 mnakula ahadi tu. 11 sasa. Mnakula ahadi tu. Inafaa kweli? Haifai. So mimi kwa niaba ya governor wa kwanza, governor wa pili, NMS na NYS, naomba msamaha kwa sababu ya kukosewa na zile serikali ambazo zimekuwa hapo awali. On their behalf, I ask for your apology. Anthony, umesema mko na shida ya ardhi hapa Karen. Na wacha niwaambie, hii sio ardhi pekee ya serikali hapa. I want to tell you, you have so many parcels of government land which are surrenders in Karen. Not just here. In Miotoni, in Hadi, along Lang'ata Road, there are public surrenders ambazo watu wamefanya subdivision, walisurrender, wameficha. We will recover them back for public use of the people of Karen. The records exist. The records exist. Kwa sababu kila mtu ambaye analeta approval ya subdivision lazima aonyeshe pale any land above 10 acres ambao walifanya subdivision, wakileta wanaonyesha hapo ndio itakuwa public surrender. Over the last 1 year tumeweka vijana wetu wameangalia minute books ya Nairobi City Council from 1940. Nimepata 790 surrenders Nairobi ya watu wa Nairobi. Mabwenyenye wameficha, wakora wameficha. Tunarudi tu kwao tuambie, si hii ndio ilikuwa map. Hapa songa, hii inafaa kuwa shule. How can your whole sub-county have, how many schools do you have here in Karen? 3 schools. Nairobi County na population ya watu milioni 5 iko na shule 200 peke yake. Pali pengine Kenya constituency moja, Jalasa atawaambia ndugu zake wanamwambia bunge, the average MP has 150 schools. True or false, Jalas? The average MP in Kenya has 150 schools. But in Nairobi, the whole county has 200 schools.
Watoto wetu watasoma wapi? Na sisi ndo tuko wengi, milioni 7 mchana, milioni 5 usiku. Hizo shamba ambazo msiniulize hesabu inaingiana aje, bali ni hivyo. Hizo shamba ambazo ni za serikali ambao watu waligawa wakasubdivide na wameficha, mimi nauliza watu wa Nairobi, nizichukue ama niwaachie? Tuzichukue ama tuwaachie? Juzi juzi nimekuja hapa Karen Ponds, shamba yetu ya Nairobi Water eka 5. Mtu alikuwa amechukua, nimekuja ni ACC, tumerudisha. Saizi ni shamba yenu kama watu wa Karen. Na ni shamba yenu kwa mambo ya sewer, because that was the plan for the sewer and waste management in Karen. Sasa tungekaa tu tuseme hapana, iliibwa zamani tuachane nayo. Tungesema hivyo? Government exists in perpetuity. Hiyo inamaanisha serikali ya kwanza ya Kenyatta bado ndio hii ya Ruto. Juu Kenya bado ni Kenya. So we are going to correct the wrongs of the past, but we will do it fairly, objectively, meticulously, without fear, for the sake of the people of Nairobi. And the people of Nairobi lazima mjue wewe uwe ni nani. Kama wewe ni bilionea ama mlalahoi, kama wewe ni mnono ama mkonda, kama wewe ni mrefu ama mfupi, kama wewe ni mweusi ama mweupe, uko na gavana wako ambaye anakulombo tofu na anakupenda na atakufanyia kazi. So I'm very happy nimesikia watu wa KLDA, asanteni. Thank you. You're the example of what neighborhood associations should do. We will engage, we will sit down with you, we will show you where those parcels are. If any of your members have them, please, zinarudi kwa serikali. Ile mmefanya hapa ni mzuri sana, asanteni. Unajua watu kuja pamoja kuchanga. Jana nimekuwa na Kangemi Neighborhood Association. Na Kangemi Neighborhood Association wamesema wako na 22 parcels. Wamenipatia moja ya soko Kangemi Market. Ambao nimesema wacha nimalize Karen kwanza, nimalize hii ya Mutuini ambayo mkiona hiyo ya Mutuini mnapitanga hapo. Si inaenda mbio kama nduthi mpya. Hiyo tukimaliza na hii niende sasa nisaidie Kangemi. Toi Market ilichomeka juzi, tunawasaidia. They have given us 22 parcels because they are the landowners. Si ndio hiyo? Pia wamesema ya shule iko nafasi. Resident associations exist to bring people together because hakuna serikali ambayo itakuja kutatua shida za watu wa Nairobi peke yake. Hakuna mtu anasema let Sakaja make Nairobi work. We say let us together. Kila mtu wewe shikilia pande yako, mimi nishikilie pande yangu, tusaidiane kujenga Nairobi yetu. Kwa sababu Nairobi ni yetu sisi sote. Jambo lingine ambalo ningependa kusema, mambo ya mabarabara ambayo tumezungumza. Nimesikia kuna Kuinda Road, Jalasa ameuliza, anasema na watu wa Kuinda mnajua, si unajua pale tumetoka na nyinyi? Zile siku tulikuwa tunakuja na kina Mike, kina nani, vijana wangu wa chupa, Kibarazani. Jalas, let's look at it together. You know the good thing with the county, tuko na factory ya kutengeneza lami. We have an asphalt plant kule Embakasi West, ambayo tukiona ile schedule ambayo tuko nayo, kuna barabara zile zimeanza, sipendi kitu kianza iishe. So I look at it, kama inawezekana haraka nikuje niifanye. Kama wewe ndio uko na chapa kwanza ufanye. Sisi zote ni serikali moja. Na wewe pia unafanya na William Ruto. So bas. Wakati nilisema nasimama kuwa governor,